Hello guys, welcome to my new YouTube channel. Tafadhali subscribe, like, comment, share, turn on the notification bell. And guys, aki tafadhali subscribe. And guys, kwa hii video nataka kuwaletea, kuna story iliendelea jana. And everyone is asking, hey, who is this Saumu? Huyu Mo ni nani? Huyu Kairetu anapiganiwa ni nani? Sasa nimekuja na wao. Kwa hii video nawaletea watu watatu. Ningewaletea wakiwa sita, manake ilikuwa group ya sita, but I'll bring for you three of them wenye walitajwa kwa ile video. Kwa ile video mlisikia sauti anaitana Kairetu, Kairetu. Walikuwa wanaita Kairetu mwenye anapiganiwa akiwa kwa nyumba, hakuja aone mabwana zake venye wanapigana. Kairetu ni mwanamke alikuwa anapiganiwa. It's like mimi, two ladies are fighting because of me. So mimi watu wananiita Susan, kuja uone venye wanapigana. So ndio walikuwa wanashout Kairetu, manake Kairetu alikuwa kwa nyumba mabwana zake wakiuana nje kwa barabara. Okay? So I'm going to bring you that Kairetu. Pia nitakuletea Saumu. Nimeona watu wengi sana wakisema, oh, Saumu ni wa kutoka Mombasa, Saumu ni Mnubi, Saumu sijui nini. No guys. Saumu ni Mkalenjin. Saumu ni Mkale. Okay? Some people, wakati mtu ametoroka guys, ukisikia amepeana jina kwa media, hiyo si jina yake. Wanafichanga identity yao, they hide their names. Wanafichanga majina because of the things they are doing outside there. That's why wanafichanga majina, wanajipea majina fake. But ukisikia Saumu haimaanishi ni wa Mombasa. In fact, hiyo Kisanga haikuwa na mtu wa Mombasa, haikuwa na mtu wa Mkosti, sijui, haikuwa na anybody from those sides. No. Saumu ni Mkale. Tukuje Mo mwenye ameuliwa huyu Maureen, pia jina yake si Maureen. Amejipea jina ya huko nje kama Mo. Mo mwenyewe ni Mkikuyu. Hii kitu ilikuwa ya Mkale mmoja ambaye ni Saumu. And guys, tunajua Wakale wako na hasira. Hasira ya Mkale na hasira ya Mumeru ni kama kitu moja, kitu moja hivi. Kitu moja hivi. Kuna Saumu. Okay, guys, huyu ndo Saumu. He, Mbaonza, mnamuona hapa? Huyu ndo fighter. Alikuwa anapiga mtu kama mnyama. Huyu ndo fighter, huyu ndo anaitwa Saumu. Saumu. Majina yake bado sitasema. In the next video nitasema majina yake real na kwenye ametoka, which is not important. Ndo huyu Saumu mwenye kupigana. Okay? Ndo huyu Kairetu mwenye kupiganiwa. Mwanamke alikuwa anapiganiwa. Mwanamke alifanya wale madem, wale mastandi wawili, sijui ni stand ama it's okay, wale wanaume wawili, wale wanaume wanawake wawili wapigane, walikuwa wanapigania huyu msichana anaitwa Kairetu, which is not her real name. Bado majina zake ziko, zitakuja kwa next video. Najiita Kairetu. And then kuna huyu mwenye ako hapa katikati, may her soul rest in peace, anaitwa Maureen, ambaye bado Maureen si jina yake, ni jina tu ya Saudi kama Kemboi. Okay? Ni Mkikuyu. So hii shida ilikuwa, hii vita imekuwa ya Mkale. Mimi nasemanga every time sitataja tribe ya mtu. Every time I'm doing a video, huwa naficha sana kutaja tribe ya mtu, manake wakati tuko outside Kenya, we are all one. But in some cases, guys, you have to mention the names. You have to mention the tribe. You have to mention hata villages zao. You have to mention their families. It's good wakati mzazi amekaa hivi anaona vitu mtoto wake anafanya. Si unafanya kitu mzuri. So wacha tutangaze. When your mother sits down like this, akuje kwa YouTube aone, hey, mtoto wangu alipiga akaua, hey, kazi mzuri, mtoto wangu ako na nguvu, mtoto wangu ni giant. Wacha sasa hizi vitu tuziekange wazi hivyo. Okay? Yeah, so usinibebe ukiona nimeweka. Tunafaa tutaje ukoo wenu wote tutaje hapo ndani, watu wakujue. Nimesema huyu ni Saumu mwenye kupigana, mpiganaji. Huyu ndio fighter mwenye kugongesha ile kichwa kwa lami. Kuna huyu Kairetu kaswiti, aka ndiko kalikuwa kanapiganiwa. And huyu msichana amechoma CV Riyadh, manake hajapiganiwa na hawa peke yake. Amepiganiwa na more than watu wengi sana. Nimetumiwa hadi video zingine akipigana, zitafuata baadaye. Amepiganisha hadi wanaume, amefanyana wana Wagana wawili waumizane vibaya, mmoja hadi avunjwe mguu juu yake wana. Manake ana date wanawake na ana date wanaume. Okay? Na ndo huyu Maureen, mwenye sasa kuuliwa. Okay? Sasa I hope mumewajua wote guys. Mwenye alikuwa anasema, oh, ni mkosti, hakuna mkosti. Drama ilikuwa ya hawa watatu. Nimesema wako sita na nitawaletea wengine. It's just that one of them ako na mimba. Na wenye mko TikTok, nikishasema one of them ako na mimba na ako karibu kuzaa, lazima umejua huyo ni nani.
Manake huyo mwenye ako na mimba pia alikuwa sweetheart wa huyu Saumu. Hmm? Nikishasema hivyo lazima umejua ni nani. Okay, back to the story. So guys, story ilikuwa hivi. Story ilikuwa hivi. Walikuwa kwa party, walikuwa istiraha. That day walikuwa kwa party. Kwa ile party wakapatana Saumu na Mo ambao ni mastandi wawili na demu yao mwenye anaitwa Kairitu. Kairitu alikuwa ex girlfriend wa Saumu. Alikuwa ex girlfriend wa Saumu. So alikuwa ameenda kwa ile party na Mo. You can see them wakidaradarana hapa. Kwa hii video alikuanga stare zao wanashikana shikana vizuri sana. So kwa hii kushikana shikana, ile kudaradarana, kuromance romance ndio iliumba Saumu, na yeye Saumu akaanza kuwapiga wote wawili. Vile aliwapiga wote wawili, Saumu ni mimi guys nawaambia Wakale wako na hasira. Wenye tunajua hasira za Mkale we can understand. Wakale wako na hasira sana ukiwakosea. Mnasemanga Wameru mnakosea. Ni venye Wameru wana reacting haraka, but Mkale anaweza kuwa na hasira na atavumilia. Ikimshinda zaidi ndo ata react. So venye huyu Saumu aliona hawa wanashikana hivi, aliona ex girlfriend wake ambaye ni Kairitu akinguzana nguzana na huyu Mo hivyo, ndo alikasirika akaanza kuwapiga. Alipiga nyumba mzima. Walikuwa wengi kwa istiraha, alipiga wote. Wakarushwa nje wote wawili. Kurushwa pale nje maanake walikuwa walevi. Huyu Mo inasemekana alikuwa amelewa excess, walikuwa walevi. Kufika nje ndo wakapigana kwa ile kuchomwa na jua, wako walevi na yule Maureen amelewa sana akafaint. Akafaint huyo Maureen. Huyo Maureen venye alifaint ndo huyu Saumu akapata nguvu ya kugongesha ile kichwa. Wenye mmeona, mmewatch hiyo video, mmekuwa na courage, mmeona alikuwa anagongeshwa 1 2 3, kichwa inapasuka hapa na damu inatoka. Mliona hivyo. Alikuwa ameshikwa dread. Ndo alikuwa amefaint juu ya ulevi na joto nyingi, akaweza kupigwa vile. After kupigwa vile, huyo msichana akarudi ndani. But after kurudi ndani, wale wengine walimwacha, manake pia alikuwa amechoka sana, alikuwa mlevi, akakaa kwa kiti na akazirai kwa hiyo kiti, ni kama amebreki kwa ile kiti, wakamwacha hapo. Penye askari walikuja kuchukua ile mwili pale nje, waliingia ndani na wakashika huyu msichana. Sasa ako police station ameshikwa. After that day, the following day, marafiki zao walienda hospitali kuangalia huyu Maureen. Kufika hospitali, daktari aliwaambia aje, rudini nyumbani, mwenye mnakuja kuangalia alikufa jana akiwa kwa ICU. Alifikishwa tu hosi hivi ICU na akakufa. Okay guys, after hivyo, after kukufa, hawajui huyu msichana mwingine atafanyiwa aje ambaye ni Saumu. Manake sheria ya Saudi Arabia, if you kill you will be killed. Na already ako kwa mikono ya polisi, hatujui atauliwa. Na kama ni kuuliwa haitakingi long, is only less than 4 days kunanyongwa hiyo story kalas. Hawafungangi muuaji Saudi Arabia, hawafungangi muuaji, they kill you immediately, hiyo story inaisha hapo. Sheria yake ni kuuliwa. So guys, we are still following the story tujue huyu msichana atafanyiwa aje, manake by the time mwili ya Maureen ipelekwe Kenya, huyu mwingine anafaa kuwa yeye ako mochari, anafaa kuwa anachangiwa kurudishwa Kenya. Manake hii kesi ilichukuliwa na serikali immediately. Muliona pale kwa ile video kulikuja askari wa Saudi na ambulance ndo walichukua ile mwili. Na watu wanasema akichukuliwa pale alikuwa amekufa. It's just that askari hawakutaka mtu ajue, but akichukuliwa pale already alikuwa amekufa. Ni ile tu benefit of doubt kwenda kumpeleka ICU kujaribu kutibutibu first aid, but haikufanyika anything. It's so sad guys. Mimi personally nasikia uchungu, nasikia uchungu, but nyinyi makemboi inabidi hata sijui nyinyi mliokotwa wapi. I don't know, manake sijui kama nyinyi mko na familia ama nyinyi ni mavitu mlianguka tu kutoka mbinguni mkagonga chini mkaanza kumea kama miti. Sielewi, manake mtu ako na family hawezi fanya ile kitu mnafanya. Manake you have to care about your generation, the things you do unajiletea curse kwa familia yako, kwa generation yako. Imagine kuzaa mtoto anafuatwa na curse ya kuuaji, anafuatwa na damu yenye mamake alitumia mikono yake kumwaga ya mtu. Hamuogopi laana nyinyi? Hmm? Hatujui guys kutafanyika nini. Make sure you follow part 2 story ya police station. Polisi wanatoa ripoti yao kesho. Serikali ya Saudi inatoa uamuzi wao kesho. Kesho ndio wana decide what to do with Saumu. So make sure you follow for more. It's either kunyongwa, it's either kushutiwa. Ni kuuawa tu, ni ile tu watachoose style ya kumuua. Wanaweza choose ni ile kumnyonga, wanaweza shoot ni ile kufunika kichwa and then kushutiwa. They will decide tomorrow. So thank you so much. Make sure you subscribe, you like, you comment, you share and turn on the notification bell for more na Kuona chenye kitafanyika. Bye.